Mi rafiki mkubwa wa Hersi kabla hata mambo ya Simba na Yanga, rafiki mkubwa mkubwa wakuja kwangu, nakaa nachoma nyama, nakaa nakula, naenda kwake nakula. Siku moja ilikuwa mechi ya Yanga na Simba, ile ya mechi 2-2. Hebu fikiria hiyo ikukute au mtu yoyote wa tumemaliza mechi, tujifariji, tulifeli wapi? Kwa draw umeipataje? Unajua mazungumzo ya mpira. Kwa hiyo tunajifariji pale, tukakaa mpaka saa 8:30 usiku. Wananiaga wageni wangu wanatoka nje, anaingia Hersi na yuko mjumbe mmoja wa Yanga ambaye alikuwa kiongozi siku za nyuma aitwa Philemon, naye kakaangu wa mjini hapa, Philemon Ntahilaji. Wanaingia kwenye geti kwangu. Sasa wewe kwa mfano ndio wenzako hawakuamini, sio sema hawa ndio wamemletea hela sasa, Haji zile washauza mechi sasa ndio maana wamekuja sana ni usiku. Lakini kwa sababu wanajua yani ile integrity yangu, wanajua ile passion yangu kwa club, na wanajua yani wanavyoniamini, hakuna hata alowaza. Yani unajua hata ile kuwapitikia kwamba huyu, wanajua Hersi ni rafiki yake, na Hersi kaja pale usiku aje kutamba tu. Kwa yani uone ukaribu wangu na yeye ulivyo. 8 usiku mtu anakujaje nyumbani kwako? Amekuja kunicharura tu na katamba. Na siku ile ndo ile take off ya Hersi ndo siku ile. Yani from there Hersi ndo ile sasa sema ndo naingia Yanga mazima. Yani ile tungewafunga mpaka leo Hersi angekuwa yupo. Lakini alipopata draw na yeye alishiriki katika kuandaa timu ile na kuleta wachezaji, akasema hapa, na ndio ameingia. Na kusema kweli ujio wa GSM umewasaidia. Without GSM kutoka January ile mpaka sasa hivi, sisi tungekuwa kwanza ile 2-2 wasingeipata, sababu angalau walipromotisha wachezaji, usajili wangechukua wachezaji kuliko wabovu kuliko hao mara 100. Kwa hiyo uwepo wa GSM umeinusuru. Wakati mwingine nikisomaga mitandao wanavyosema GSM vile, si hawa watu wanatoa hela zao. Wewe unamsema, wewe unasema shilingi 10 una kudadeki.